Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa Safi Online? Ni wakati mwingine tena huwa hapa tumekutana ili tuweze kujuzana habari zinazoendelea kutrendi huko kwenye mitandao ya kijamii. Tuko hapa na moja ya video. Video hii inamwonyesha IRENE UWOYA. IRENE UWOYA amekuja kutueleza kisa cha ukweli, amekuja kutuelezea kuhusu marafiki zake. Irene ni mmoja kati ya watu ambao wanatazama na kufuatiliwa na watu wengi. Unajua kuna watu ambao wanatamani maisha ya Irene, kuna watu wanatamani maisha ya Diamond Platnumz, kuna watu wanatamani maisha ya Hamisa Mobetto, labda kuna watu wanatamani maisha ya Zari the Boss Lady na watu wengine mastaa mbalimbali. Sasa IRENE UWOYA amekuja na kutueleza moja ya video hii. Kwa kweli ni video ambayo inatufundisha vitu vingi sana. Ni video ambayo itakufundisha na wewe pia jambo fulani kutoka kwa IRENE UWOYA. IRENE UWOYA ameweka wazi, anakuambia pesa sio kila kitu. Yeye alishawahi kuwa na pesa na akakosa amani. Alishawahi kumiliki pesa, akawa nayo pesa, lakini halali usiku, pesa inamsumbua. Yaani hana amani, hana furaha, lakini akija kwenye uso wa dunia, akija kwa mashabiki zake, anaonekana ni mtu ambaye ana amani, ana furaha, yani ni mtu ambaye anaishi maisha mazuri sana, lakini sio kweli. Jambo ambalo nimejifunza ni kwamba inapaswa tumtumainie. Moja ya video ambayo imenipa fundisho kubwa sana na mimi nikaona niwasogezee wanafamilia wa Safi Online ni video hii hapa. Hebu tumsikilize IRENE nini anazungumza, kisa gani ambacho amekuja kutueleza na nadai ni kisa cha kweli. Video yenyewe ni hii hapa.
Hello, mambo vipi? I hope mko poa na mwaka 2024 umeanza vizuri. Mi namshukuru Mungu kweli, nimeuanza mwaka vizuri. Mungu ni mwema kila wakati. Nimependa nichukue muda huu kama kuwaambia kitu vijana. Kuna kitu nimekiona kiukweli kimenishtua na kimeniumiza sana moyo wangu. Kuna vijana fulani ambao nawajua niliwahi kusoma nao. Juzi hapa nimekutana na mmoja, sikumtambua kwa sababu hali yake haikuwa nzuri. So nikaa nimejiuliza imekuwaje, kwa nini yuko hivyo na nini. Tukapata muda wa kuongea na kiukweli, kwa hiyo wenzake wameshakufa, kabaki yeye peke yake, na wamekufa kwa sababu wameshindwa kutimiza yale ambao walikuwa wamekubaliana. Alivyoniambia yeye kwa maneno yake kwamba wenzake, huyo mmoja alikuwa amtoe sijui mama yake na huyo mwingine hivyo hivyo. Kwa hiyo ikashindikana, inaonekana wazazi wao walikuwa ni watu wa huyo mmoja ni Muislamu, yani alikuwa ni mtu wa, mamake ni mtu wa dini, kwa hiyo imeshindikana, naona ziligongana zile nguvu, na huyo mwingine naye hivyo hivyo, mamake anasali sana, Mkristo, kwa hiyo ikashindikana, kwa hiyo wakajikuta wamepoteza maisha kutokana na hicho kilichotokea. Sasa huyu ambaye nimekutana naye alikuwa anatapatapa kiukweli, na hata nilipokutana naye yani hakuwa kwenye hali nzuri, kwa hiyo alikuwa anaongea mpaka yani sijui nikuelezeje. Binafsi niliumia, niliumia, niliumia sana. Sasa kwa sababu kiukweli namshukuru Mungu kuanzia mwaka ulioisha mpaka sasa hivi nimekuwa karibu sana na Mungu, nimekuwa ninasali na yalivyo, kila mtu ana siri ya maisha yake, na moyo wa mtu ni kichaka, huwezi jua. Unaweza ukamwona mtu ana smile, unaweza kuona mtu ana enjoy life, lakini huwezi kujua usiku huyu mtu analia kiasi gani, huwezi kujua huyu mtu anapitia matatizo kiasi gani. Acha kutafuta shortcut kwenye maisha. Usifanye vitu ili mradi uridhishe watu. Hushindani na mtu, hatupo hapa duniani kushindana, tupo kwa ajili ya kuishi vizuri, maisha yaende. Usifanye kitu kwa ajili ya fulani ya kuona, usifanye kitu kwa ajili nataka kushindana na mtu fulani. Usishindane na yoyote, wewe pigania maisha yako. Muamini Mungu. Mungu anafanya kwa wakati, hawai wala achelewi. Na dini zote mbili za ya Kikristo na ya Kiislamu, wote tunafundishwa kumwabudu Mungu na kumtumainia yeye peke yake. Sawa? Kwa hiyo na najifunza vitu kila iitwapo leo.
Huwezi kuwa unajua kila kitu, kila siku tunajifunza. Kwa hiyo mimi nachoweza kuwashauri, usitamani maisha ya mtu hata siku moja, kubali na ulivyo. Pesa sio kila kitu kwenye maisha, usijidanganye. Pesa sio kila kitu. Kuna muda pesa haifanyi kazi, trust me. Mimi nimeshapitia hicho kipindi. Mi kuna kipindi nilikuwa nina hela lakini sina amani moyoni. Kuna muda pesa haifanyi kazi. Amani ni kitu muhimu kuliko kitu chochote kwenye haya maisha. Kuna watu wana hela lakini hawaenjoy maisha, wanalia wenyewe. Ni vile tu huwezi kuwaona. Watu wanatembea, mnawaona wanaenjoy, lakini mioyoni mwao wana huzuni. Kila mtu anapitia pito lake. Lakini ili la kuharakia maisha, kutaka kutoboa haraka, kupata mali kwa njia ambazo sio sahihi, I say acha. Kusema ni kwamba jikubali, jiamini, unaweza, fanya kazi, mshirikishe Mungu kwa mambo yako yote na vitu utaona tu vinaenda. Mimi binafsi kwenye maisha yangu najua kuna watu wanatamani kuwa mimi, na watu wengi sana wananitumiaga message, wananipigia, natamani maisha yako, natamani kuwa wewe, natamani kuwa kama wewe. Sio kitu kibaya kutamani, yani kumwona mtu fulani ukamwadmire, ukapenda maisha yake na nini, lakini usitamani, usiyatamani, yani usitamani kuwa yule mtu. Mimi simshauri mtu awe mimi, no, simshauri mtu awe mimi, kuwa wewe, kwa sababu hata mi kwenye maisha yangu navyopambana na watu nawaangalia kweli wanani-inspire na nini, lakini sitamani kuwa wao, nataka niwe Irene. Na usishindane na mtu, shindana na wewe mwenyewe. Yani hapo ulipo pambania ufike hatua nyingine ya mbele zaidi, lakini usishindane kwa sababu unataka kuwa fulani. Usishindane kwa sababu fulani kafanya kitu fulani. Mtu akifanya kitu fulani.
Na kilio umeweza kuitazama video hiyo, video ambayo IRENE UWOYA anadai ya kwamba ni tukio la kweli, ni watu ambao amekwisha kusoma nao, ni marafiki zake ambao amekwisha kusoma nao, na kila mtu kweli ana siri za watu na kila mtu anajua nini amefanya ili kuzipata pesa zake. Sio tu usimtamani mtu kwa sababu umemwona yeye ana pesa, yeye yupo vizuri, sio kweli. Kuna shida nyingi sana, kuna shida nyingi sana ambazo amepitia. Yaani watu wanapitia mambo mengi sana ili waweze kupata pesa, lakini sisi inapaswa tumtumainie Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu hujibu, hachelewi wala hakawii. Yaani ni muda wowote ule Mwenyezi Mungu anaweza kujibu maombi yako. Sasa kisa hiki kimenifanya nijifunze jambo fulani hivi, nijifunze kitu fulani hivi kutoka kwa mwanadada huyu mlimbwende kabisa. Watu mbalimbali wamekuja kaandika maoni yao, nikimwona hapa Ebitoke akisema kwamba asante Mungu, sijawahi kutamani kuwa mtu yeyote au maisha ya mtu yeyote. Hajawahi kutamani kuwa mtu yeyote au maisha ya mtu yeyote. Naridhika na Mungu anachonipa. Na mitandao imeharibu sana maisha ya vijana wengi. Tujifunze na tumshikilie Mungu kwenye kila jambo. Asante sana dada Irene kwa busara zako. Mungu akubariki sana. Irene akaja akasema amen. Irene amekuwa ni mtu wa dini sana siku za hivi karibuni. Lakini Diana Nyange akaja akasema kwamba sema dada wa watu wapone, sema dada wa watu wapone. Tamaa za mafanikio zinaharibu na kupoteza vijana wengi sana. Ushindani wa kuonekana umetoboa, ndoo inavuja. Akili ya wengi wakati maisha matamu tu. Akili ya wengi imekaa katika maisha matamu. Ukisimama kwenye nafasi yako ukajipambania, alafu ukamwachia Mungu majukumu mengine. IRENE UWOYA, barikiwa sana dada yake mie. Ni moja kati ya story ambayo ameielezea Irene, lakini wadau wanampongeza kwa hiki alichokifanya. Lakini huyu akaja akasema kwamba asante sana, ila tukumbuke pia tunauza na kununua vitu haviwezi sawa. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba umeongea kitu kikubwa sana mno, yaani umeongea jambo kubwa sana, ni jambo kweli la kujifunza, na maoni kiukweli yamekuwa mengi sana kwenye ukurasa huu wa Irene baada ya kuweza kuiposti Moja ya video hiyo, video ambayo ni fundisho, na mimi nimefundisha pia, nafikiria nawe nimekufundisha pia, lakini ni jambo la kujifunza. Tusitamani maisha ya watu, tusimuone huyu anaishi hivi na sisi tunataka tuishi vile. Hapana, tumwachie Mungu, pambania, tufanye kazi kwa bidii, pambana. Mwenyezi Mungu hayo mambo mengine atayafanya kwa wakati, kwa kutaka yeye. Kama amepanga hautapata, hautapata hata ufanye nini, ili mradi tu yatimie maandiko. Moja ya mstari ambao aliuimba Mwana FA, unaweza ukatamani kama Mungu hajapanga kukupa, unaweza ukaiba leo hata bilioni 10, lakini Mungu hajapanga uwe na pesa, hizo pesa zitaisha ili maandiko yatimie. Hebu andika maoni yako hapo chini, sub channel yetu kwa taarifa nyingi zaidi.